Sawa.
Shughuli ya upandaji miti iliendelea hii leo katika shule ya msingi na upili ya Kaptimbor. Shughuli hii iliongozwa na viongozi kutoka Wizara ya Elimu pamoja na Huduma Center.
The Ministry of Education, through the sub-county directors, have instructed the school to set aside a place in their institutions where the trees will be planted. We've also advised the sub-county directors together with the head teachers and the principals to partner with different organizations to source for the seedlings that they will be planted in the school. We've also given every individual institution a target number for the number of seedlings to plant. And even in every particular institutions, a learner is supposed to plant 4 seedlings, a teacher is supposed to plant 10 seedlings, and even us as the officers from the Ministry of Education, we have a target of 10 each. We are also asking our heads of institutions and the principals, once they plant the seedlings, they capture on the NEMIS platform the number of seedlings that have been able to be planted in their institutions.
Walimu na wanafunzi pia walishiriki shughuli hii yenye lengo la kufikisha miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Panda miche na mamiti tunapata hewa safi, kwa mfano katika mahali ambapo tunaishi. So ninafurahi sana kwa kujumuika na wageni wetu kutoka Ministry of Education, Huduma. Mwaka jana tuliwahi kupanda miti zaidi ya 300 na tuliungana pamoja na walimu na wanafunzi, na nitazidi kuwahimiza tuendelee.
Agizo hili lilitolewa na Rais William Ruto aliyewarai Wakenya kujitokeza na kupanda miti. Mpango huu unahimiza kila mwalimu na mwanafunzi kupanda miti katika hatua ya kutunza mazingira. Kasaine Makala, Kaunti ya Baringo.
Chichi Radio, sema nasi.